Sina kitu. Paza sauti yako. Mimi sijasikia. Nikiwa na vyote, pia Unayopitia na inataka kuathiri uchumba wako na Kristo, kwa sababu wewe ni mwanadamu.
Oh, yes.
Ramashita. Leo Yesu anataka arudishe mahusiano na wewe. Ni wewe kufika hapa mbele na kumwambia Yesu, naomba unisamehe.
Oh,
Ni wewe.
yes.
Ni wewe kusogea hapa mbele kumwambia Yesu, liko jambo hili ambalo linahatarisha uchumba, naomba unisamehe. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Mandarama kwake nimetia ndani wake milele. Inawezekana ulikuwa na huduma nzuri sana ya uombaji, uimbaji, ushuhudiaji,
Oh, yes.
na Yesu akakupenda akakutolea posa kwa sababu ya huo.
Oh,
Lakini leo hicho kitu kimerudi nyuma. Mchumba anapoangalia haoni tena kile ambacho alikuona, haoni ule uzuri wa asili ambao aliuona wakati anakuposa. Sogea hapa mbele ujenge mahusiano mapya na yeye. Nikitazama mbingu, mbingu ndizo zinazotakiwa zikutie nguvu hata kwenye yale mateso unayopitia. Unapoinua macho yako juu, unapozitazama mbingu zinakutia nguvu.
yes. Hallelujah. Oh, Rabba. Yes.
Watu wengi wanapopita kwenye changamoto, badala ya kuinua macho yao waangalie juu, wanainamisha vichwa vyao chini.
Yes.
Ndio maana watu wengi unawakuta wenye huzuni wanainamisha vichwa vyao chini. Biblia inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Msaada wangu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Yes. Oh. Oh, Rabba. Oh, Lord.
Unatuonea wivu, wivu. Yesu anaona wivu, anaona wivu, amekupoza kwa damu.
Yes. Oh. Yes.
Mandori ameenda kuandaa karamu, ameenda kuandaa harusi.
Oh. Yes.
Alisema, nimeenda kuandalia makao ili nilipo na nyinyi muwepo.
Oh. Oh. Oh, yes. Yes.
Yesu anataka kuona siku ile.
Oh, Rabba.
Hata mimi mchungaji wako natamani siku ile nikuone.
Oh, yes.
Tumesimama pale kwenye harusi ya mwana-kondoo.
Oh, say. Kweli Bwana. Ule mji ni mzuri. Ule mji ni mzuri.
Ribayandarabayaseterebeto
Oh.
mairikayando mariakaseye
Oh. Si kwamba
mandoroboyakateribosikanorobokoria moyando. Haleluya.
Maana usilolijua. Daudi anasema, e Bwana, unichunguze ujue moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto. Mwambie Yesu akusamehe. Mwambie Yesu, naomba unisamehe, nisamehe. Rabo shatarabayando, mwambie Bwana nisamehe. Nilikuwazia mabaya mchumba wangu Yesu, nilikuwazia mabaya, nikawaza mabaya, kumbe wewe una kila kitu, kumbe wewe ni mtoshelevu, kumbe wewe una haki, kumbe wewe ni kila kitu. Nisamehe Baba. Ndio lugha unataka umtamkie Yesu asubuhi ya leo, mwambie nisamehe, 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 urudishe, urudishe mahusiano mazuri. Utaomba toba ya kweli, Mungu anarudisha. Kuna watu naona Mungu anarudisha mahusiano yao kwa sababu mioyo yao tayari imeshapondeka. Moyo imepondeka, moyo wa nyama. Bali mwambie Yesu. Daudi anasema katika Zaburi ya 51, unirudishie furaha ya wokovu. Kuna watu wamepoteza furaha ya wokovu. Omba toba, Yesu anarudisha ule upendo wa kwanza asubuhi ya leo, ule upendo wa kwanza asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Omba, omba, usitarajie kuombewa. Leo yuko bwana harusi mwenyewe, anashughulika na moyo wa kila mmoja, anashughulika na moyo wangu pia, anashughulika na moyo wa mzee wa kanisa, anashughulika na moyo wa shemasi, anashughulika na moyo wa mtoto. Maana yeye anasema anapendezwa na moyo uliopondeka, moyo wa nyama, moyo si wa kujihesabia haki, katika jina rapo shata mantoria basaya rimakata rabayando rimokori basaya. Oh, Daudi anasema, E Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na maovu wangu, unitakase dhambi yangu, maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kuyafanya maovu mbele ya macho yako. E Bwana, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima yako kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Urejeshe furaha, urejeshe furaha katika maisha yangu. Oria mashata rabayando, mifupa uliopondeka ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi yangu, usifute hatia zangu. E Bwana, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitafurahisha, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wa watu utaimba haki yako. E Bwana, uifungue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, hata ningetoa sadaka. Wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu ya Mungu, oh, dhabihu ya Mungu, dhabihu za Mungu, dhabihu za Mungu, mtu wa Mungu, ni roho iliyovunjika, moyo Uliovunjika na kupondeka, e Bwana, hautaudharau. E Bwana, hautaudharau. E Bwana, hautaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhabihu na haki na sadaka ya kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe, e Bwana. Oh Yesu mwana wa Nazareti aliye hai. Baba, Baba, tumevunjika mbele yako. Ulipotuposa, ulituposa ukatuona ni bikira safi, lakini yako mambo yamenajisi, yanataka kuondoa ubikira wetu, utakatifu wetu. Naomba Mungu usamehe, naomba Mungu usamehe, uturudishie furaha tena, maana wewe ni yote katika yote. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa, na sauti yako, nikasafiwe kwa damu. Nimesogea chini pako, ni safi kwa damu kwako. Amen. Nisikilize. Biblia inasema kwa rehema za kweli uovu husafishwa. Usimkosee tena bwana harusi. Ishi kwa nidhamu ili utunze utakatifu. Yesu yuko karibu, anarudi, akukute uko safi. Na mara nyingine neema ya Mungu inapotaka kukuzukia wewe, utaona mambo yanaanza kuharibika, matatizo ni mengi, kukataliwa ni kwingi, madeni ni mengi, ili tu uvunjike moyo, uende nje ya kusudi, ukose kile ambacho Mungu amekusudia. Unapoona kwako mambo yanakuwa magumu sana, jua Kanaani yako iko karibu. Hakuna aliyeingia Kanaani bila kuvuka Yordan na kuvuka bahari ya Shamu. Kwa hiyo hakuna dalili yoyote ya kukufanya uone kwamba mambo yangu yanaenda kuwa vizuri.
Hata ukiseti mitambo yako, mipango yako vizuri, useme kwamba kwa hii mipango nitatoka, Mungu ataifunga ile mipango ili afanye yeye kama Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kila kitu kwako kimefungwa, usivunjike moyo. Yeye anatoa maji kwenye mwamba. Kwa hiyo neno katika Warumi 8:34 pale, ni kitu gani kitakacho kutenga na upendo ulio katika Kristo Yesu? Pasiwepo na chochote. Katika mambo yote sema wewe Bwana utabaki kuwa Bwana katika maisha yangu. Huu ndio ushindi na hii ndio nidhamu. Nimejifunza wakati Mungu anataka kufanya jambo kwa mitume, kwa manabii, kwa wafalme, aliruhusu mateso mengi. Aliruhusu Daudi afungwe, aliruhusu Yusufu afungwe, aliruhusu asingiziwe amebaka ili aende kuwa waziri mkuu. Aliruhusu Daudi atengwe ili awe mfalme katika Israeli. Na wewe Mungu amekusudia makubwa kwa yale unayopitia leo. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akufanikishe katika yote. Amen.
Amen.
Basi mpigie Bwana Yesu makofi wakati tunakaa. Karibu kiongozi wa ibada.